Mmejitokeza, mmetumia fursa yenu ya kugombea kulingana na katiba yenu ya UDOSO. Michakato imepita, walioweza kupita katika michakato ile wamebaki na wakaenda kuomba kura, na kura mmeziomba, mmezipata, kwa sababu kama mmeapishwa hapa ina maana mlipata kura, mmeshinda. Na kwa hiyo mchakato ule wa kuomba kura umekuwa wa amani, na hilo ndilo ambalo sote tunatamani endelee kutawala. Kwa hiyo kwa ninyi ambao mmeshinda, hongereni. Sasa kushinda ni hatua moja. Hatua ya pili ni kutekeleza majukumu yale yanayopaswa kutekelezwa na kila mmoja wenu katika nafasi yake. Sasa leo nitajikita zaidi kwenye nafasi yenu ndani ya UDOSO. Lakini kabla sijaenda kwenye nafasi yenu ndani ya UDOSO, nitumie fursa hii pia kuipongeza Tume ya Uchaguzi chini ya kamishna wenu wa uchaguzi. Amefanya kazi nzuri sana, hongera sana. Kazi yake imeisha leo, lakini wamefanya kazi kubwa sana kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi mpaka ninyi mmepatikana. Na mimi nawapongeza wewe kamishna na timu yako kwa kusimamia vizuri uchaguzi huu hadi tukapata viongozi hao. Lakini tumia fursa hii pia kuwapongeza uongozi uliopita, Daudi na timu yake. Na wao wamefanya kazi nzuri mwaka mzima, wamewatumikia wanafunzi wenzao bila malipo hadi wametua mzigo huu leo. Kwa hiyo akitoka hapa mlangoni sasa yeye ni raia huru, lakini rais mstaafu. Hongera sana wewe na timu yako. Mmeapa. Umeapa kuwa rais, umeapa kuwa makamu rais, umeapa kuwa spika, naibu spika, magavana. Mnayo kazi kubwa ya kuongoza wanafunzi. Usije ukajiona wewe uko juu ya wengine wote. Hapana, wewe bado ni mwanafunzi. Na ni mwanafunzi ambaye wenzake wamekuona unafaa kuwa mwakilishi wao. Chuo chetu imekuwa katika hali ya amani na utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo hatutegemei serikali ya wanafunzi itakuwa ndo chochezi wa uvunjivu wa amani na utulivu mahali pa masomo. Mko pale katika kutafuta jawabu ya matatizo ambayo yapo ili tuendelee kusoma na kujifunza vizuri zaidi kwa kushirikiana na management kuona tunakwenda mbele. Kwa hiyo la kwanza hilo, kuendelea kutunza amani na utulivu mahali petu katika chuo chetu. La pili, kuwawakilisha wenzenu, kuwa kiungo kati ya wanafunzi na management. Kwa kusema yale ambayo yanatakiwa yashughulikiwe, lakini pia kwa kutoa majibu, kwa kutoa taarifa iliyo sahihi, sio iliyo potofu. Ya tatu ni kushughulikia welfare ya wanafunzi, michezo, chakula, usalama wao. Lakini pia kuna mambo ambayo yanakatazwa ambayo yanapelekea wanafunzi kuachishwa masomo kwa kanuni zile za chuo. Hii ni kazi yenu. Wakati mwingine msije mkiona kuna mwenzenu hafanyi vizuri, ni kazi yenu kumsaidia. Kuna tatizo hili kubwa sana katika chuo chetu la kuto kujisajili. Wanafunzi anakuja semester inaanza, hafanyi usajili. Yupo tu, katoka nyumbani. Wengine mbaya zaidi mpaka wamepewa na pesa na wazazi wao. Rais, nataka tutokomeze tatizo hili la wanafunzi kuto kujisajili. La kwanza, kila mwanafunzi akiripoti semester yoyote ile lazima akamilishe taratibu za wanafunzi wake ili awe mwanafunzi halali wa UDOM. Jambo rahisi tu. Huna pesa, tunakubaliana utaratibu ule wa conditional registration. Unakiendelea kutafuta, wewe tunakuruhusu usome some, Mpaka karibu na mitihani tunakuzuia. Sasa kama una nia nzuri, mpaka karibu na mitihani utakuwa umepata ada kwa yule ambaye kweli ana shida. Lakini yule ambaye amepewa hela akamilisha taratibu mapema. Na mimi naamini kwa namna yoyote ile, mpaka umeondoka nyumbani kuja chuoni ulikuwa unajua jinsi ambavyo utalipa ada. Pia serikali imezungumzia kuhusu magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa corona. Niwaombe tuchukue tahadhari. Rais na serikali yako tuendelee kusaidiana kuelimisha. Ikiwezekana punguzeni safari za kwenda mjini. Soma, kwa sababu mkiwa hapa kama hakuna nani yeyote ambaye ameleta eneo hili, tutakuwa salama. Lakini zingatieni usafi, kunawa mikono. Pale tukiwa wengi sana, vaa barakoa. Inapowezekana keep ile distance. Nawapongezeni sana, asanteni sana. Karibuni kwenye uongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante sana.